Asilimia 8.8 baada ya watu 649 kupatikana na virusi vya korona chini ya saa 24, huku watu 30 wakifariki. Kwingineko ni kwamba shirika la afya ulimwenguni WHO linapinga hatua ya mataifa tajiri kupeana chanjo ya tatu kwa wananchi wao kabla ya mataifa yanayoendelea kupeana hata chanjo ya kwanza. Tupate taarifa hiyo.
Maambukizi ya korona imeongezeka hadi asilimia 8.4. Sampuli zilizochukuliwa ni watu 7,704, huku watu 649 wakipatikana na virusi vya korona na watu 30 wakifariki. Baadhi ya kaunti zilizoathirika ni kaunti ya Nairobi ikiwa na wagonjwa 188, kaunti ya Bungoma ikifuata na watu 57, kaunti ya Nakuru ikiwa na watu 49, kaunti ya Kiambu ikiwa na watu 40 na vilevile kaunti ya Kitui ikiwa na watu 39. Kwa upande mwingine, katika nchi ya Malawi, watu asilimia 2 tu wamechanjwa chanjo za korona. Uongozi wa nchi hiyo unatarajia kupeleka huduma za chanjo hizo karibu na watu kupitia kliniki za mobile. Malawi hadi sasa imepokea zaidi ya dozi milioni 1.2 za chanjo za Johnson and Johnson na AstraZeneca chini ya kituo cha COVAX. Lakini upungufu wa chanjo nchini Malawi umechangiwa na dhana potofu za ufanisi na usalama wa chanjo hizo. Mwezi Mei, Malawi ilipokea kiasi cha dozi 20,000 za AstraZeneca ambazo zilikuwa zimepitwa na wakati wa matumizi yake, huku watu wengi wakikataa chanjo hiyo kutokana na wasiwasi kuhusu usalama wake na ufanisi. Hayo yanajiri huku shirika la afya duniani WHO sasa likihimiza nchi tajiri kungoja hadi mwaka 2022 kabla ya kuwapa wananchi wao chanjo ya tatu dhidi ya virusi vya korona ili angalau nchi zingine pia ziweze kuchanja wananchi wao. Mkurupuko wa aina nyingine ya virusi vya korona kama vile Delta umesababisha baadhi ya nchi zenye uwezo kutaka kuongezea chanjo ya tatu juu ya chanjo za kwanza mbili ili kuongeza kinga. Sasa shirika la afya duniani linaonya ya kwamba hatua hiyo huenda ikazidisha ukosefu wa chanjo unaoshuhudiwa katika nchi zenye uwezo mdogo wa kifedha. Irene Mwangi, Look Up TV, Nairobi.